Shetani vipi?
Mambo yangu mimi sio mazuri, sio mazuri kabisa. Ukiona timu ya kwanza Afrika babe, klabu bingwa ina pointi moja. Hakuna mwana Yanga ambao bado hajapata furaha. Hili ni janga, ni kama msiba mkubwa. Nikiangalia katika timu za Afrika ambazo zimesajili kwa kiwango kikubwa ni Yanga tu kama Aziz Ki. Lakini kwenye kucheza mpira sasa hivi Yanga ina pointi moja. Yaani hakuna mwana Yanga anayeipenda. Lakini Yanga tumehangaikia sana, washabiki, tumeshinda makanisani na misikitini na kutoa sadaka na kumuomba Mungu. Matokeo ya Mungu sasa hivi anaanza kutujibu. Tumeona Dube jana kafunga. Sio kama umenielewa. Lingine nataka niombeni uongozi wa Yanga. Na uombeni please. Yanga pointi moja iliyopata sio mpira wetu. Yanga inabidi tuwe tunaongoza makundi kwa kikosi cha Yanga kilivyo. Nilikuwa naomba uongozi wa Yanga, Yanga tuomba libadili.
Jikaze, jikaze.
Yanga tuomba libadili yawarudie. Naombeni uongozi wa Yanga tuomba libadili siku 17 tufunge ili yawarudie hao waliotutumia makombora. Haiwezekani mtu kama Aziz Ki namba 10 duniani haipo. Sasa hivi haigeuki. Huu sio mpira wa Aziz Ki wala sio kiwango kimeisha. Tumerogewa toilet. Wallahi na hapa tusipochukua kikosi cha Yanga tukaweka kwenye basi tukipeleka pale Kawe wa baba akakitakasa na Aziz Ki ndo apake mpaka kwenye masikio kwenye pachupachu apakwe ile ya ule unani utoke.
Posa.
Aziz Ki sasa hivi yani anaonekana kama swika waje.
Asa mkesha ulikuwa juzi, mmechelewa.
Na kwa nimeenda kule mimi nimelala kule, ilikuwa Ijumaa. Nimekesha pale kila saa Mwamposa akisema amsha mikono, mimi nasema Dube afunge. Dube afunge. Yanga ende mbele.
Sasa umeona jana imeitika.
Ameitika, so unajua baba yule ile hakuna mtumishi ambaye ameletwa na Mungu kama baba Mwamposa. Ukifika pale usipopona lazima upone. Kwa kifupi kikosi cha Yanga naombeni wakichukue basi kipelekwe kwa bulldozer, akimwekea mkono Aziz Ki kapona. Aucho kapona. Sio kama vilema wanapona. Narudieni tena. Naombeni uongozi wa Yanga uchukue kikosi cha Yanga ukipelekeni kwa maustazi, maustazi wakiombee dua tena kishki. Pale pembeni kuwepo kuna nani huyu hapa Mazinge. Huku wanaomba Ashura, ile dua Ashura inatoa kila kitu. Tumerogwa. Hivyo basi klabu bingwa. Klabu bingwa ule msemo wa nyuma geuka. Sasa unakuja kuwageukia wao, Yanga anaenda kuongoza nani kundi.
Kuna maneno yanasemwa na watu kwamba kuna vitu haviko sawa ndani ya Yanga.
Yanga iko sawa. Tumetafutwa miaka mingi. Wewe ndugu mwandishi wa habari, mtu nimemweka heda miaka mitatu. Mpaka leo lazima awe ana hasira. Lazima atatafuta kila njia. Yanga ni kubwa. Yanga huu sio mpira wetu. Tukimwangalia kama Aucho ndo namba 6 Afrika. Lakini sasa hivi haonekani, anacheza muda wote. Haya Boka anaumwa. Wewe unafikiri kuna uzima pale? Ila Yanga kwanza sasa hivi timu yoyote itojitokeza jinsi tulivyoomba inakufa. Ila Simba Simba ni ya kawaida. Ila kwa kuwa ni mzoefu wa haya mashindano atatoboa. Siko minielewa?
Na leo anatoboa.
Mzoefu haya mashindano lazima afanyeje?
Na leo anatoboa.
Simba kwa ngoja kwanza natafuta channel.
Wewe unapata kigugumizi?
Subiri kwanza. Ngoja basi tulia hadi
Twende taratibu kabla ya hadi. Leo anatoboa.
Simba kama Simba, unajua kipa wa Simba na Shamaroni sio kwa nini hawaelewani. Juzi tumeona goli la kujifunga, ni uoga wa Arabu.
Shetani leo anatoboa.
Ngoja kwanza. Simba pacha. Wewe mna suluhu sare.
Sare.
Niweke hadi. Wewe mrabu mweusi niweke hadi. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, hii hapa niweke hadi. Simba kama Oya leo ni nyau nyau.
Weka hadi.
Ladies and gentlemen, Simba leo asipokuwa pacha, wewe mrabu mweusi sona kisu. Naomba mwende kwenye rami hicho kisu. Mkinoe. Kisu mkisugue we. Kisuguliwe afu kwanza mnikate kapande kasikio shwap napowekeaga hereni. Alafu William wa Simba wanikate kichwa, wanikate kichwa, alafu hicho kichwa wakirushe kama mpira. Shwa. Alafu kabla hawajakirusha wakipeleke saruni wakinyoe hizi pacome. Wakitoe na ubongo wa ufanye hivi utoke kiwe chepesi. Wakifunge kitambaa cheusi hicho kichwa, alafu waende wakakirushe kwenye mpira. Shwa.
Shetani waga unakimbiliaga wapi baada ya mechi?
Na kuambia hivi sikimbii, najua kwamba leo ni pacha pacha. Washabiki wa Simba leo pacha pacha.
Unajua akishinda hapo nyuma hakuna mtu atakaye kukuonea aibu.
Nani? Nani?
Wanasema unajificha baada ya mechi.
Najificha wapi? Na kuegepo mimi.
Aseme.
Na kuegepo mimi. Na kuegepo. Ladies and gentlemen, leo pacha Pacha.
Baada ya mechi na kukuta wapi?
Mimi nitakuwa hapo, mimi nitakuwa hapo. Hii ahadi inatekelezwa na nilikuwa nasemaje? Serikali yetu ya tukufu leo tuletea amani Tanzania na mpaka leo natuletea amani, ipendi vita. Ikifika pale kakuta na isiingilie. Leo ni pacha. Wana Simba leo pacha.
Kila siku Simba ikishinda kila siku naomba serikali kusaidia.
Nakwambia leo pacha. Nakwambia leo pacha.
Simba ikishinda kila siku naomba serikali.
Shetani, Simba imetoka kushinda mechi 7 mfululizo.
Naam.
Hili alikutishi kama shabiki wa Yanga?
Nani? Simba ya mashindano kayazoea, lakini leo ni pacha. Simba roba ataingia, lakini leo ni anapata pointi ngapi? 4. Leo anapata pointi 4 Simba.
Pointi 4.
Anapata
Leo anapataje pointi 4? Pointi 3.
sana pointi 3.
Ndio, lakini
Akiongeza moja.
Inakuwa kwa leo sare.
Wana Simba leo mnapata pointi 4. Asubiri basi. Leo pointi ngapi? 4.
Yaani wanaongeza moja.
Wanikate kichwa afu akirushi kama mpira. Shwa.
usije ukajificha.
Shwa.
Usije ukajificha.
Sijifichi.
Unaambiwa usije ukajificha.
Sasa nifiche nini?
Na usije kuomba serikali.
Serikali yetu tukufu leo tuletea amani Tanzania isingilie.
Maana kila siku naomba serikali.
Shwa. Mwarabu mweusi leo nakufa.
Unamsikia anachosema?
Bwana, nimemsikia. Cha kwanza kabisa nani, nchi yetu ya amani. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea Kamanda Sirro. Hii nchi ya amani, Kamanda Sirro kwanza Mwenyezi Mungu ampe maua yake. Kwanza ujue sasa hivi hata frame hazifungwi. Unaona kwamba nchi ni amani, usalama upo. Unaona bwana, hii ni nchi ya amani. Mimi naongea kitu kimoja. Mimi huyu ndugu yangu nimemkatia tiketi. Sawa, nimemkatia tiketi na ninayo, nilishamwambia kabisa.
Ya kuingia ndani.
Hii hapa ni VIP, sawa Nampatia hii hapa nimemkatia. Hii hapa 20,000. Na hii nilishamwambia atakaa tutakaa wote.
Asije akakimbia.
Hawezi kukimbia. Akiwa na mimi hawezi kukimbia. Ile ya mechi ya kushinda goli moja na Waarabu tulikuwa wote na mpira mpaka umeisha, wakataka kumletea vurugu nikasimamia. Lakini kwa leo mimi na yule Mwarabu ameingia kichwa kiki. Cha kwanza nampiga goli 4. Goli 4. Goli 4, kwamba nikishampiga goli 4 kwamba nikisha natulia najipanga. Kwanza umekosea, ulisema kwamba Simba ilitoka kushinda mechi 7. Sio mechi 7. Simba ilicheza imeshinda mechi 8 mfululizo. Tumeshinda mechi 8 ndio tukaenda kukutana na yule Mwarabu katufunga. Kwamba ukiangalia mwaka huu benchi la ufundi liko vizuri, viongozi wako vizuri, ukiangalia mashabiki, kila mshabiki wa Simba unaangalia wana vitambi. Yaani la burudani mshabiki wa Simba. Yaani tunatembea na vifua wazi. Kwa hiyo pila biliani limerudi, pila kachori limerudi. Na leo hata hapo sisi tunataka matokeo hili moja tu. Yaani kwamba ni ushindi. Yaani hata Simba tusipige pasi sijui nini. Sisi leo tunaingia uwanjani tuondoke na pointi hizi 3. Yaani mimi ukiniambia bwana mpira una matokeo matatu, yaani nakuwa sielewi mimi maishani mwangu. Mimi najua pointi hii na naingia uwanjani ndio nitoke nipate pointi 3 nirudi niwe na furaha. Mimi napenda furaha, sipendi huzuni. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Kwa hiyo leo tutaingia pila biliani litaonekana, lakini sio sana. Sisi leo tunaingia lengo letu tupate pointi 3 na goli 4. Kwamba tukishakaa pale tunakuwa tuko juu, hatuna pressure. Sisi angalia kwenye sasa hivi tuna pointi 3, tuna goli 2. Hao wenzetu wana pointi 9, wana pointi 9, wana goli 5. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sisi tunatamba. Kwanza hatuna wachezaji wa miaka 50. Ukiangalia nani, ukiangalia wenzetu hawa rangi ya nyoka.
Tena taratibu, mwenye pointi 9 nani? Mwenye pointi 9 nani?
Nani? Pointi 9. Si hao nani hao rangi ya nyoka.
Ndio na pointi 9. Sasa mbona hapo kileleni?
Unakosea.
Sababu Al Hilal ndo ana pointi 9 yupo kileleni.
Subiri. Yaani rangi ya nyoka wana pointi 9, wana goli 5. Kwa hiyo wao wako juu. Halali wao wako nyuma. Wana pointi 1 wale. Kwa hiyo ndio hivyo. Tosheka na hilo. Kwa hiyo
Sasa kaka, mimi nataka niulize swali. Hivi wewe kati ya mtu anaolisiti na ambao yuko kule sekondari ni upi mtihani mgumu? Kati ya mtihani wa la kwanza na mtihani wa form 6 ni upi mgumu? Huku klabu bingwa kugumu, ndio maana Yanga inakuwa hivi. Lakini Yanga angekuwa shirikisha angekuwa anaongoza makundi, huku kwepesi tu.
Angekuwa shafuzu kwenda robo.
Kule yani kule hata sisi tunafunga. Sasa kule Simba ndo giant kule. Kule kwepesi tu.
Kwa wapinzani wanaokutana na Simba wote mchekea mchekea tu.
Kule Kongi kule klabu bingwa kugumu, ndio maana Yanga anaangalia Yanga angekuwa shirikisha anaongoza kundi. Mwenyezi Mungu naomba Simba leo asale tu, yani na sisi tufurahi.
Bwana, misimu ile iliyopita Yanga ilifika fainali ya kombe la shirikisho. Hili aliwaumiza mashabiki wa Simba na nyie kutaka siku moja kufika fainali ama hata kuchukua kabisa ubingwa.
alicheza na nani?
Fainali.
Alicheza na nani mpaka alifika hiyo nani finali?
Alikutana robo na Rivers, nusu akakutana na wale wa Afrika Kusini, fainali akakutana na
Hao Afrika Kusini sasa hivi wako wapi?
washashuka.
Hao wengine walikutana nao wako wapi? Kama nakwambia kitu, kama ule msimu, yani nakwambia wala billahi, ule msimu kama tungekuwa tuko Simba, si ile kombe tungerudi nalo. Mama Samia Suluhu Hassan angekuja kutupokea pale. Na madarakani Mama Samia Suluhu Hassan hawezi kutoka madarakani bila kwenda kupokea kombe la Simba Sports Club.
Ungempelekea kombe sio medali.
Hamna timu yoyote. Timu kwanza huu uwanja ungejengwa ajili ya nani? Huo uwanja kwa Mkapa huo. Wewe unajua umejengewa kwa heshima ya nani? Si heshima ya Simba. 2003 Simba tunatoka hapa tunaenda Warabuni, tunaenda kumtoa Zamalek. Sawa, tunaenda kumtoa Zamalek, tumempiga kule, tunarudi hapa. Mashabiki wa Simba wameenda kuwapokea timu yao pale airport. Wamefika airport, kumbe marehemu Mkapa alikuwa anatoka nje. Anafika pale mwakuta watu wamejaa kibao. Anauliza hawa watu wote wamekuja kufuata nini hapa? Hao wamekuja kunipokea mimi? Wanamwambia hapana. Hao wamekuja kuipokea timu yao Simba Sports Club, wameitoa Zamalek. Akasema mimi nitawapa zawadi, ndio huo hapa zawadi yetu sisi hapa wana Simba Sports Club, sio wengine. Ujue wewe fikiria timu ya kwanza ilianza kuvaa jezi timu gani? Si Simba. Hao wenzetu rangi ya nyoka ndio walikuwa ndio wanaitwa migongo wazi. Wao ndio kila kitu wa mwisho. Ligi kuu wa kwanza kuchukua kombe ni sisi. Yaani kila kitu. Timu ya kwanza kwenda kuweka kambi Simba Sports Club, tushaenda kuweka kambi Brazil, ni Simba Sports Club. Timu ya kwanza iliyoondoka kwenda kucheza mechi klabu bingwa mechi za kimataifa ni Simba. Huwezi kuwafanisha na wenzetu hawa rangi ya nyoka. Kwa hiyo hizi rangi za nyoka zitabaki hivi hivi. Kwa wanatapatapa, na kama sasa hivi wanakuambia oh, sababu Gamondi mara hamna. Yaani wao wamejiloga wao kama wao.
Bwana wa CS Sfaxien wako mjini hapa zaidi ya siku 5 mpaka hii leo. Hili aliwatishi kudhani kwamba kuna kitu wanaweza wakawa wamepewa jinsi ya kucheza na nyie? Na wao sasa.
Subiri nicheke kidogo. Nikwambie kitu. Timu zote ziliokuja kucheza hapa Simba Sports Club tumecheza nao. Ukiangalia Vita, sawa, ukiangalia Mkane, yani wote tu sijui wale wanaitwa nani, Gas sijui nani, wote tuliwachapa wale. Uelewa eh? Timu iliyotuhangaisha hawa Waarabu wa juzi. Yaani kwamba timu ikija leo, kesho tunaingia uwanjani kwenda kucheza. Aisee, hiyo timu inatumiza kichwa. Lakini hawa wamewahi kufika hapa leo, nahisi wana siku ya 4 au ya 5 wako hapa leo. Hawatusumbui leo, pointi 3 goli 5 na kuhakikishia nikifungwa leo, nikifungwa huyu bwana nampa 50,000.
Eti ahadi. Umesikia?
Mimi nitashukuru akinipa. Unajua sijata mke wangu sijamwachia matumizi. Miacha shilingi 500 mke wangu na njaa na Mama Rabiat. So unajua na mchepuko naye anataka hela, nataka 50,000 yangu.
Umesikia?
Msiposhinda.
Subiri. Na mimi nampa, mimi na uhakika pointi 3 goli 4 nishaiongelea. Na hiyo official kabisa. Hata mpira ukisha nitafute utasema bwana Mwarabu mweusi uliongea hivyo. Huyo Mama Rabi hata namzungumzia shehe hayupo. Huo ugomvi kwanza ndio haina haja kuongelea, lakini tutaongea.
Kashaondoka.
Kashaondoka kitambo. Huyu bwana ule ugomvi mkubwa wa kuachana na Mama Rabi tu. Huyu bwana alinipigia simu saa 8 ya usiku. Bwana Mwarabu mweusi yeye. Umelala? Nikamwambia bwana mimi nimelala. Bwana mimi na ugomvi na Mama Rabiat. Nikamuuliza ugomvi gani? Kipindi kile Mayele anachezea Yanga. Hizi hadi zake anaweka azitekelezi. Kuna hadi mimi nishamuokoa pale.
Alishaweka mke nini?
Alishaye kumuokoa huyu bwana, alisema bwana Simba ikishinda basi nikateni mikono. Akitaka kukatwa mkono mimi nikamuokoa mpaka mkono ulivimba. Hadi baadhi wa mashabiki wa Simba walinichukia. Lakini nikamwambia huyu ni mwanangu. Kwa hiyo ile aliweka hadi Mayele kama unaikumbuka, alisema mimi ningekuwa mwanamke Mayele ningemzalia watoto watatu. Kwa hiyo mkewe alisikia, ndio chanzo cha kuachana na Mama Rabiat. Hata ukimuuliza hapo, akisema yupo mimi hapa sasa hivi.
Eti Mama Rabi eti yupo?
Yupo. So unajua mimi namkosi, baadaye nikaja akamchumbia Dida Mashamsham naye kafariki. Yani mimi namkosi mwaka huu mwanangu.
Pole mwanangu.
Ila kingine nawagusia wana Simba. Siku zote kitu chenu kikifanya vibaya labda mkumbusho ya nyuma ya wafurahishe. Washabiki wa Simba kwa sasa nendeni mkasikize nyimbo mpya ya Harmonize wafurahishe, leo ni pacha. Alafu kitu kingine sasa, tumshukuru kwanza kamanda wetu Jumanne Muliro anayetuletea amani Dar es Salaam. Dar es Salaam ina amani. Juzi mimi nimeacha hela zangu barabarani milioni 10 nimezikuta. Amani ya kutosha mwanangu. Watu watufunge maduka. Kazi ya Jumanne Muliro anayetuletea amani.
Hayo unayasema kwa sababu unajua baadaye kinaweza kikakupata kitu.
Hakuna, kuna amani, nchi ina amani. Ina amani yani. Serikali ishasema kwenye ahadi sasa hatupo. Huo si utani wa jadi. Ninapokatwa kichwa kacha, huo ni utani wa jadi, muache. Mbele ya mamangu mzazi wanikate kichwa. Alafu mamangu mzazi akisema mwanangu msimkate kichwa namtegemea, kofi. Mwanangu Rabi atakisema babangu jameni ananitafutia, piga mtama, mchepuko wangu mchepuko. Jameni namtegemea waga ananisaidia. Rusha kule. Kama Simba leo apigi pacha hapa.
Hii hadi tekelezwe. Wewe Mwarabu mweusi William wa Simba ndio awe Kiraeli.
Bila bila.
Hii ni nyao nyao. Leo kwa Mkapa.